أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Lakini sasa sisi tuko ndani ya ashhurul hurum, kwa hivyo haifai Muislamu katika miezi hii mitukufu kuidhulumu nafsi yake. Kujidhulumu kivipi? Kujidhulumu maasi yoyote unaoyafanya katika miezi hii, sio kama maasi ya miezi mingine madhambi yake. Ukizini katika mwezi huu sio kama kuzini katika mwezi mwingine. Ukisema urongo katika mwezi huu na unaofuatia na unaofuatia, si kama miezi mingine. Hivyo hivyo ukifanya bidii za taa na ibada. Maudhui ambayo mimi ningependa kuzungumzia ni maqasid sharia, na jana tukule tulizungumzia nukta ya kwanza, sitopenda kuirudia, nitafanya ishara tu kwamba nukta ya kwanza ni kuhifadhi dini, na dini tunaihifadhi kwa kufanya mambo mawili, kuisoma na kuitumia. Na maal asaf sisi katika masala haya ya dini na kujifundisha dini yetu kumekuwa na shida nyingi sana, shida tofauti tofauti, kutokea kudhalilishwa yule anayefundisha dini mpaka na nyakati, yani tumebanwa katika masala haya. Imekuwa kwenda kujifundisha dini mtu ni masala akipata nafasi, si kwamba ndilo jambo la msingi kwake yeye na kwa watoto wake, kwamba kwanza afundishe dini yake, mtoto wake ajue Qur'ani, aifahamu Qur'ani, ajue kuizingatia Qur'ani, aifahamu sunna, aitumie sunna katika maisha yake. Imefanywa masala ya dini ni kwamba tukipata nafasi, yani juhudi zetu tumepindukia katika dunia kupindukia, na huko tulipopindukia pia hatumo, maal asaf, twapoteza miaka 12 ukifanya hisabu minane ya primary na ile ni 10 pamoja na ya second, miaka 14. Miaka 14 ya zamani sasa hivi kutakuwa ni 6 na 3 na 3, 12 na miwili ya pre-primary, 14 vile vile, ingawa imebadilishiwa, umefanywa ujanja ujanja kwamba imefanywa hivi na upper na lower na junior na senior, yote almuhim mwisho wake ni 14, natija ni zile zile, less than 10% Waislamu katika mashule yao sehemu zote walioko Waislamu, isipokuwa tukizitoa zile shule mbili tatu zinazofanya vizuri, na zile huwa zikitukua watoto wale bright peke yake na mafizi ya hali ya juu kabisa, lakini zilizobaki hizi za walala hoi 90% ni ma D na ma E, wanaopita ni wachache, less than 10% katika sehemu zetu zote hizi hisabu, North Eastern, Coast, wapi kote 90% wanafeli. Na watu huenda wakitafuta sababu kwa nini twafeli. Sababu ni kwamba waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan manka, yoyote atakayefanya i'radhi na dhikrullahi subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa na maisha mabaya popote, maisha mabaya kielimu, maisha mabaya kiuchumi, maisha mabaya kijamii, maisha mabaya kiuongozi, maisha mabaya ndani ya majumba, maisha mabaya katika kila jambo, kwa sababu Mungu ameweka ni kaida, yoyote atakayefanya i'radh na dini yake ataishi maisha mazito. Sasa kwa nini tuzungumzie maqasid sharia? Twazungumzia maqasid sharia kwa sababu tukifahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale aliyoamrisha yote Malengo yake yote ni kumtukuza mwanadamu na kumlinda mwanadamu, basi hakuna mtu atakaye kupenda kuishi mbali na Uislamu. Wale Waislamu wenyewe watashikana na Uislamu vizuri, na ambao si Waislamu pia watakuwa Waislamu. Lakini mpaka tuelewe yale makasidi sharia na tuelewe kwamba mwanadamu, walaqad karramna bani Adam, Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza mwanadamu. Sasa baada ya kumtukuza yule mwanadamu amemwekea na sharia linda, kama Kiswahili hiki kitaeleweka, amemwekea sharia linda, ani sharia yenye kumlinda ule mwanadamu, yenye kumprotect yule mwanadamu. Yani sharia ya Mwenyezi Mungu ukienda kuangalia yale makasidi yake yamlinda, yamuhifadhi ule mwanadamu, kwa sababu mwanadamu siku zote ni awe na imani na akhlaqi, mwanadamu awe na ibada. Mwanadamu akikosa imani, akikosa akhlaqi, akikosa ibada, akikosa husnul muamala, basi anakuwa duni ule mwanadamu kushinda mnyama. Innahum kal an'ami bal hum adall, kwa sababu wale wanyama waliumbwa kwa risala maalum, wanyama waliumbwa kwa risala maalum. Sasa mwanadamu anapoteremka akajiteremsha hadhi yake akajifanya kama mnyama, basi yule mwanadamu huwa amekuwa ni mpotevu zaidi kushinda yule mnyama, kwa nasi ya Qur'ani. Sasa haya makasidi sharia ni sita. Wale wenye fiqhi finyo watasema makasidi sharia shekhe ni matano, la sita limetoka wapi? La sita limetoka katika hiyo hiyo fiqhi. Na wanazuoni wakiyataja yale makasidi sharia huwa wakiangalia zile zama wanazoishi, waangalia zile zama wanazoishi, kuna jambo gani ambalo lilikuwa katika sharia, lakini wanadamu wakaleta system zao na mipangilio yao, ikawa lazima lifanywe, lishiriwe hili kuwa hili ni katika makasidi sharia, nalo ni huria. Wanadamu sasa hivi wamebanwa katika ulimwengu wa Kiarabu hasa, wamebanwa, wamekuwa hawana huria, hawana ile freedom. Sisi tuko katika janna, pamoja na matatizo tulionao, pamoja na wezi wetu tulionao, lakini bado sisi tuko katika neema, kwa maana tuna huria ya kuweza kujieleza. Hivi ninavyozungumza hapa mimi, kuna nchi za Kiarabu huwezi kuzungumza pasina kupewa amri na mtawala, na huyo mtawala anayekupa amri ni katika afjari khalqillah, yani yeye ni katika wale watu wabaya kabisa. Kisha wewe mwenye kusema haki na kutaka kufanya haki, huwezi kufanya haki mpaka yeye akuruhusu, sema hili, hili usiseme. Kwa hivyo sisi tuko katika hali mzuri, ndio wanazuoni wakaitia hii huria kuifanya ni moja katika makasidi sharia, katika malengo ya sharia. Sababu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Hii huria Mwenyezi Mungu ameitoa. Sasa watu wamefungwa ndimi katika ulimwengu wa Kiislamu mwingine. Sasa ikawa kutajwa kwamba huria ni katika makasidi sharia, kukawa ni dharura kushiriwa hili kwa ulimwengu huu wa kileo. Na katika wanazuoni waliotaja masala haya ni mwanachuoni wa Shama Abdul Karim Bakkar, katika maandishi yake akataja kwamba huria ni katika makasidi sharia ambayo yatakikana kwa sasa liwekwe wazi, kwa sababu ya watu kunyima uhuru wa kuweza kujieleza.
Sasa tumesema kwamba makasidu sharia tukiyajua sisi sote tutaupenda Uislamu, sote tutaupenda Uislamu, na wale ambao si Waislamu watapenda kuingia katika Uislamu. Tumesema la kwanza ni kuhifadhi dini. Nasema na dini yahifadhika kwa mambo mangapi? Kwa mambo mangapi? Sema dini yahifadhika mawili, kuisoma ile dini na kuitumia, kwa sababu dini yetu si ya nadharia. Dini ya Kiislamu si ya nadharia, si ya kusoma theory. Dini ya Kiislamu ni dini ya practically, mtu kutekeleza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa kiasi ya nafasi ulionayo. 90 katika 100 maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twaweza kuyatekeleza. Jambo ambalo hatuwezi kulitekeleza ni kisas, na kisasi mpaka awe mtawala Muislamu ndiye anayeweza kupitisha kisasi peke yake. Lakini maamrisho mengine ya Uislamu yote 9 wa 90 twaweza kuyatekeleza kisawa sawa pasina matatizo yoyote. Kwa hivyo jambo lilobaki nini ambalo hatuwezi kulitekeleza ni la hudud na kisas. Hii haya mawili hayawezi kutekelezwa kwa sababu mwenye kuyatekeleza haya ni mtawala Muislamu, lakini yalobaki yote mengine tunaweza kuyatekeleza. Kwa hivyo ni kuusoma Uislamu na kuutekeleza, hicho ndio kuhifadhi dini. Na tumeonesha katika kuusoma Uislamu tumejibanisha sisi wenyewe, tumefanya tubanike, tuwe hatuna, kwa sababu sisi wenyewe ndio tumejitakia matatizo haya, kwa sababu umma wa Kiislamu milioni 17 walioko Kenya wakashikana, wakawa sauti yao ni moja, hawashindwi kufanya lolote, hawashindwi kuwa na integrated skuli zao, hawashindwi kusaidiana katika masaili ya iktisadi, hawashindwi kusaidiana katika masaili ya uongozi wa ngazi zozote, hawashindwi kusaidiana katika matatizo ya kijamii, hawashindwi kusaidiana katika jambo lolote. Lakini shida ipo, sisi tukiingia msikitini tuna imamu, tukitoka nje ya msikiti hatuna imamu. Tumeelewana? Kile tukiingia katika msikiti tuna nini? Tukiingia katika msikiti tuna nini? Tukitoka nje ya msikiti tuna imamu? Hatuna imamu. Hilo ndilo tatizo kubwa, kwa sababu Mtume asema hata mkiwa watatu katika safari, mmoja awaongoze. Je, milioni 17? Hapa ni tatizo kubwa ambayo nataka umma ufikirie namna gani, hata kama utapatikana uongozi wa shura, yani wa jopo la shura, lakini kuwepo jopo la shura, Waislamu wote Kenya waweze kuwa na mwelekeo katika masala haya.
أشرقت نفسي.